Halo, habari za leo, karibuni tena Pedals and Roses Stories. Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, niko salama. Mada ya leo nazungumzia njia 5 muhimu za kuishi na HIV. Namba 1, anza dawa na endelea kutumia dawa za ARV kila siku. Yaani unapokuwa umegundulika kwamba una VVU au HIV, anza kutumia dawa moja kwa moja, usichelewe. Na unapotumia dawa zako hakikisha kwamba kila siku iendayo kwa Mwenyezi Mungu unameza dawa zako, kwa sababu dawa hizo ni endelevu. Usiache kumeza dawa. Mpaka sasa hakuna dawa ya kutibu ukimwi au dawa ya kutibu VVU mwilini, lakini kuna dawa hizo za ARV kwa ajili ya kuvifanya VVU vifubae visizaliane tena na kuongezeka mwilini. Kwa hiyo dawa za ARV zinasaidia pia kuimarisha kinga ya mwili. Alafu hudhuria kliniki na vipimo mara kwa mara. Panga ratiba yako ya hospitali, yaani ile appointment yako ya hospitali unayokuwa umepewa na daktari, usiikose wala usiipuuzie. Nenda kliniki na hudhuria vipimo unavyokuwa umeandikiwa na daktari kwenda kuvipima. Hakikisha madaktari wote wanajua dawa za HIV unazotumia kabla hujapewa dawa zingine. Yaani kabla hujapewa dawa zingine kutokana na tatizo lingine ambalo limekupeleka hospitali au linakusumbua na wewe ni mwathirika na unakunywa dawa za HIV, hakikisha kwamba daktari umemwambia zile dawa za HIV unazotumia, ili anapokuandikia dawa ahakikishe kwamba haziingiliani, kwa sababu zitakapoingiliana basi zinaweza zikasababisha dawa nyingine ikawa resistance na ikashindwa kutibu lile tatizo ulilonalo. Alafu kula vizuri. Kula vizuri, balance diet, vyakula vya kujenga mwili, vyakula vya kulinda mwili, vyakula vya kutia nguvu mwilini na vyakula vya kutia joto mwilini. Balanced diet. Alafu fanya mazoezi. Usijiachie tu kwamba kwa sababu una HIV basi ukae tu, hapana. Fanya mazoezi ili mwili uchangamke na uendelee kuwa active kama siku zote. Alafu pia pumzika. Pamoja unafanya kazi, unafanya mazoezi, upate pia muda wa kupumzika. Kunywa maji ya kutosha. Elewa kwamba dawa za ARV au ART zina nguvu sana. Kwa hiyo lazima unywe maji ya kutosha ili uweze kufurashi ile sumu itoke mwilini. Sisemi kwamba zile dawa zina sumu, hapana. Dawa zozote unazokunywa zinakwenda zinachujwa mwilini. Kwa hiyo yale makapi yasiyotakiwa inabidi unywe maji ufurashi uchafu wowote ule utoke. Alafu usingizi wa kutosha. Pata usingizi wa kutosha masaa 8 kama inavyoshauriwa na wataalamu wa afya. Haya yote, kufanya mazoezi, kula vizuri, kupumzika, kunywa maji ya kutosha, kupata usingizi wa kutosha, hii yote ni kwa ajili ya kuisaidia kinga ya mwili iimarike vizuri. Alafu jikinge na wengine, ambapo kama umeshakuwa ni U is equal to U, huwezi kuambukiza mtu, lakini bado inabidi ujikinge kwa ajili ya kutokupata magonjwa ya zinaa. Tumia kondomu. Usishirikiane sindano au vitu vyenye ncha na watu wengine. Alafu jali afya ya akili na epuka unyanyapaa. Unyanyapaa, ukiona mahali ambapo pana negative au mahali ambapo pana unyanyapaa, basi hama hilo sehemu, kaa sehemu nyingine ili usipate msongo wa mawazo, kwa sababu unyanyapaa unaleta msongo wa mawazo. Una haki ya kuishi bila ubaguzi. Hakikisha kwamba unasimama imara kuhusu unyanyapaa, kwa sababu unyanyapaa ni ubaguzi, dharau Kuhukumiwa. Kwa hiyo hakikisha kwamba unalinda afya yako na pia una haki ya kuishi bila ubaguzi. Una haki ya kuishi maisha kama wengine, pamoja na kwamba una VVU, lakini una haki ya kuishi kama wengine wanavyoishi. Zungumza na watu unaowaamini ili faragha yako iheshimiwe. Yaani, kama unataka kuwa wazi, zungumza na mtu unayemwamini ili aweze kukutunzia faragha. Sio unamweleza mtu alafu ukishatega mgongo kijiji kizima kimeenea habari zako. Kwa hiyo ile itakufanya usononeke, uwe na msongo wa mawazo, mpaka wakati mwingine unaweza kuishia kupata kichaa au stress, depression, anxiety na kadhalika. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya kuepuka. Hizo ni njia 5 muhimu za kuishi na HIV. 1, anza dawa na endelea na dawa za ARV kila siku. Hudhuria kliniki na vipimo mara kwa mara. Kula vizuri, fanya mazoezi, pumzika, pata maji ya kutosha, pata usingizi mzuri. Jikinge na wengine ili usipate magonjwa ya zinaa. Jali afya ya akili na epuka unyanyapaa. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Msisahau kulike video hii, msisahau kushare na wengine pia waweze kunufaika na ninachokielezea. Msisahau kucomment, na kama bado hujasubscribe basi nakuomba sana usubscribe. Asante.